Jambo la pili ni zahanati. Wakati Mheshimiwa Diwani anaongea nilikuwa nimeshikwa na hasira sana, kwa sababu hii zahanati tulikuta hapa mkasema zaidi ya miaka 20 na watu wa hapa hawana huduma ya afya, na kuna huduma za kawaida kabisa ambazo mtu akiugua atazipata kwenye zahanati, akizidiwa ataenda kituo cha afya pale Nyarwanda. Hawezi kutoka hapo hata kwa kidonda, kwa dawa za kawaida kawaida. Na hapa nimeshangaa sana, nimwambia DMO kuanzia kesho mpaka Jumanne au amekuja hapa kwenye zahanati hii. Nimeshamwelekeza hivi kwa sababu huu ni mzaha. Mimi nimeenda Matamankwe Susuni, wana kajumba kadogo kuliko zahanati yenu hii. Hii ni kubwa sana, ina vyumba kibao. Kule Matamankwe nesi amepelekwa, ameanza kazi, wanapokea dawa, watu wanatibiwa. Hapa ni Waigita ambako zahanati ni kubwa, imekamilika. Kuna nyumba ya mtumishi amekataa kuja hapa. Mama Samia ameleta maji ya bomba yana nguvu kweli kweli. Sasa huyu hataki kazi. Wengine waliopangiwa kazi hawana hata nyumba, hakuna maji, ni ya visima, na wameripoti kazini, wanafanya kazi. Huu mzaha hatuwezi kuendelea nao. Walipokuwa wanaomba kazi walikuwa maelfu kwa maelfu na walishindanishwa. Waliopata walimshukuru Mungu, waliokosa walilia na kusaga meno. Wale waliopata wamepangiwa vituo na wanalipwa mishahara. Anawaambia kwamba hii haijakamilika. Aliyempanga kuja hapa hakujua kama kuna zahanati hapo Waigita. Alafu hayo sio maneno kuambia wananchi. Nyie mmetupigia kura, mnashiriki maendeleo, na niwapongeze sana kwamba mmechanga fedha. Nimeambia mmetengeneza meza wenyewe, kabati wenyewe, viti wenyewe. Jipigeni makofi. Hayo makofi yatalipwa kwa huduma ya kituo zahanati kufunguliwa wiki ijayo. Huyu mzaha. Yaani Mheshimiwa Rais ameleta madawa hapa. Madawa yapo. Yaani angalia, Rais ameleta madawa hapa Waigita. Wananchi wenyewe makabani mashati wamechanga kwa maumivu makali. Alafu wananchi wamejenga nyumba ya mtumishi wenyewe. Watumishi watatu wanaweza kuishi mle. Rais ametupa fedha, watumishi wengine wa maji wameleta maji ya bomba. Umeme hapo na kusukuma tu. Kwenye kijiji upo, umeme kwenye vitongoji. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni kwamba umeme uende kwenye huduma za kijamii. Mtumishi anafika hapa, watu wanaendelea kuumia, anaambia kwamba haijakamilika. Huyu kwanza kama hafanyi kazi hawezi kuhamishwa, anatakiwa afukuzwe moja kwa moja kazi. Maana walipokuwa wanaomba alikuwa anapangiwa kituo moja kwa moja. Sisi tuko vijijini, changamoto zipo, aingie kazini, tupige mzigo pamoja, changamoto hizi tutatue pamoja. Hapo vipi? Hapo vipi?